Leo ni siku muhimu ya semina ya mawakili ambao wanatarajiwa kuapishwa siku ya Ijumaa, na sisi kama viongozi wa association ambayo inahusika na mawakili vijana, utafahamu kwamba kutokana na sheria ambayo inatuongoza, mtu akishaapishwa kutokana na ile sheria moja kwa moja anakuja kuingia kwenye chama chetu au kwenye association yetu ambayo inahusu vijana, kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa haja practice zaidi ya miaka 5 au ambaye ana miaka 35 na chini. Kwa hiyo mimi kikubwa nilichowaasa ndugu zangu ni kwamba punde tu atakapoapishwa lazima wajue wanakuwa na wajibu kwa bunge, serikali na pia kwenye mahakama. Kwa hiyo unapo kwenye mahakama, huyu anakuwa ni afisa wa mahakama kwamba anatakiwa kuishauri mahakama kufikia maamuzi ambayo ni ya haki. Kwa bunge pia tuna miswada mbalimbali ambayo inapelekwa bungeni, kuna mchango wetu kama mawakili inatakiwa kwenda pale. Lakini vile vile kwa serikali tutafahamu kwamba kama issue recent iliyotokea Loliondo, kuna ushauri wetu pia sisi kama mawakili ambao ni lazima tuutoe pale. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa wakili yoyote ambaye anaapishwa sasa hivi azingatie kwa kiasi kikubwa sana maadili ya kazi, kutokujiinvolve kwenye vitu ambavyo vinaweza vikatia doa uwakili wake. Kwa hiyo mimi nimewaasa mawakili vijana wenzangu kwamba punde watakapoapishwa wazingatie maadili na pia kuwa tu na ustahimilivu na pia wafate maadili yetu na miiko yetu sisi kama mawakili vijana, wasije wakaingia kwenye vitu ambavyo vitaweza kuharibu future yao au kuwatengenezea image mbaya katika jamii, kwa sababu pia jamii inawaangalia, ni washauri wa jamii katika masuala mbalimbali yanayohusu sheria.
Leo kwa bahati nzuri nimeweza kuzungumza na vijana, na katika maelezo yangu kikubwa ambacho kina wakabili wengi wanapokuwa wanaanza uwakili ni kutokuwa na mawasiliano mazuri na wateja. Wateja usipowaelekeza vizuri, ukachukua kazi zao kwa uongo, unaambia mimi nachukua kazi yako naenda kushinda kesi, wewe sio jaji. Kwa hiyo mawasiliano lazima yawe mazuri. Umwambie mteja wako kwamba bwana, hii kesi nitaichukua kwa sababu hii na hii na hii, uwezekano wa kushinda upo, kwa hiyo ndio maana nachukua kesi yako. Lakini sasa mawasiliano yakiwa mabaya kati ya wakili na mteja, ndio matokeo yake baadaye inakuja malalamiko kwenye kamati za maadili. Kwa hiyo nimewashauri vizuri kwamba wasikilize wateja wao, wasigombane wenyewe kwa wenyewe, wawe na mawasiliano mazuri, kazi itaendelea vizuri. Mawakili wapya wana matatizo mengi, ikiwapo tatizo kubwa wamechukua mikopo ya masomo yao, wanadaiwa, lakini wakumbuke kwamba kwa kuzingatia maadili watapata fursa ya kufanya kazi muda mrefu na kupata pesa za kuweza kulipa hiyo mikopo na kuendelea na maisha yao.
Kwa majina naitwa Edith Charles Msenga, ni mmoja kati ya mawakili wapya ambao tunaenda kuapishwa siku ya Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa 7. Kitu ambacho ninajisikia kwa sasa hivi, I am very happy, ninafurahi na ninakuwa kama ni heshima kubwa kwangu kwamba ninaweza kuwa katika moja ya mawakili ambao ni vijana na tunaenda kufanya kazi nzuri katika jamii. Kitu ambacho ninategemea kwa kuwa tupo vijana, tuna nguvu, tuna maarifa tele, tumejifunza kwa muda mrefu, ila sasa na sisi tunapata jukumu la kuingia katika practice na kuweza kufanya vitu vyote ambavyo tumekuwa tukifundishwa in practice. Kwa hiyo kwa jamii tuna uhakika kwamba tutaweza kudeliver vizuri, tutaweza kusaidia katika kudispense justice na kuhakikisha kuwa haki inatokea katika jamii. Kwa hiyo sisi kama mawakili tupo tayari kufanya kazi muda wowote, saa yoyote katika provide legal aid, lakini pia kufanya zile kazi zote ambazo zinahusisha na kufikisha msaada wa kisheria kwa jamii yetu.
Kwa majina naitwa Faith Ernest Mwakikoti. Nimefurahi sana kuwepo katika semina hii ya leo ambayo tumeweza kukutana na viongozi mbalimbali wa chama chetu cha mawakili cha TLS. Na kiukweli kwa siku hizi mbili ambazo tutakuwa tunafanya semina leo na kesho, ni siku ambazo zitakuwa tumejifunza vitu vingi sana sana. Lakini pia kwa siku ya Ijumaa ambayo tutakwenda kuapishwa pale katika viwanja vya Karimjee, Naamini kwamba itakuwa ni siku njema sana kwangu mimi, na si kwangu mimi peke yangu, lakini pamoja na familia na wanajamii ambao watakuwa wamepata wakili mwingine ambaye ni mimi. So, na baada ya kuwa wakili, baada ya kuapishwa hiyo siku ya Ijumaa, ninapendelea na I'm looking forward to kuwa chachu kwa wanajamii, lakini pia kuwa ofisa wa mahakama ambaye anafahamu kazi yake, anafahamu mipaka ya kazi yake, anafahamu ni namna gani anatakiwa kushirikiana na jamii katika utatuzi wa changamoto mbalimbali ambazo ziko katika jamii yetu. Hivyo nina furaha sana kiukweli, siwezi kuelezea ni kwa jinsi gani nina furaha, lakini hata uso wangu pia unaonyesha ni wabashasha na nimefurahi sana. So I'm looking forward to kuapishwa, lakini pia kusaidia wanajamii katika masuala mbalimbali ya kisheria. Asanteni.
Kwa majina naitwa Husna Omari Delo, ni wakili mtarajiwa ambaye anatarajiwa kuapishwa siku ya tarehe 8 mwezi wa 7, siku ya Ijumaa, katika ground za Karimjee pale Posta. Na furaha kwa kuhudhuria semina ya leo. Tumekutana na viongozi wetu mbalimbali, viongozi wa TLS ambao wametuzungumzia mambo mbalimbali ya kuhusu chama chetu cha mawakili, vitu gani ambavyo tunabidi tuvijue, mabadiliko mapya katika kila nyenzo ambazo sisi tunapitia mawakili. Pia tumehusishwa mambo mbalimbali katika taaluma yetu kwenye masuala ya nidhamu. Nikiongelea nidhamu, tunaongelea nidhamu mbalimbali. Kuna nidhamu ambayo sisi wenyewe mawakili kwa mawakili inabidi tuwe nayo kwa your fellow advocate. Then kuna nidhamu mbele ya mahakama, unabidi uwe afisa mzuri wa mahakama katika kuzuia kichote ambacho kitakuwa injustice kwa mahakama, ambacho utakiona kwa macho yako kabisa hichi kitapelekea injustice na ukanyamaza kimya, inakuwa haiko sawa. Pia tumeelezewa masuala ya mihuri ambayo imekuja itakuwepo, ambayo ni electronically kwa sisi mawakili, ili kuepushana na masuala ya vishoka ambayo yalikuwa ni changamoto kwa miaka mingi sana. Hii masuala pia itasaidia jamii yetu inayotuzunguka. Kwa mfano, labda mtu amekuja amecertify cheti, ameenda labda kuipeleka kwenye any organization, inaweza ikawa TRA, RITA, kokote kule, ambapo kuzuia kwake kurudishwa, kuambiwa kwamba maybe hiyo document yake iko invalid, ili asirudishwe, inabidi pia tuwa wape knowledge jamii yetu ili ijue kwamba kuna mihuri ambayo sasa hivi ambayo iko valid na inatambulika vizuri, waepukane nao vishoka. Kwa hiyo knowledge kubwa na nguvu kubwa inahitajika kwa kuelimisha jamii. Jamii yetu inayotuzunguka pia, kama sisi binadamu tunavyojua, tunapenda mteremko. Yaani mtu anapenda vitu vya bei rahisi. Utakutana na kishoka atakwambia muhuri ni 10,000, lakini kumbe cheap is expensive. Utaenda huko unapoenda kupeleka utarudishwa tena, you will pay another 10,000. Lakini kwa kuepushana nao vishoka, tunabidi tutumie nguvu kubwa kama sisi mawakili. Really, I'm very, very, very happy. I've never been this happy kwa kweli. This field ya sheria, sisemi kama ni ngumu sana ama ni rahisi sana, lakini pia inataka kujitolea. Nimejifunza mengi mimi kati naanza kusoma, niliambiwa kwamba law school is hard, lakini nimeenda kusoma, it was fun kwa kweli. The field of law is fun. I'm very happy na nategemea kuja kuapishwa tarehe 8 mwezi wa 7. Thanks God.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.